Hodi hodi hapa kwa mtumishi wa Mungu.
Karibu, karibu, karibu. He! Kulikoni mtumishi wa Mungu?
We acha tu, ni hadithi ndefu.
Aha. Nihadithie sasa mtumishi wa Mungu.
Yeah, nina matatizo, matatizo yanayosononesha moyo wangu. Nina matatizo, matatizo yanayoutesa moyo wangu. Hapa nilipo naona giza tu, sioni wapi nipitie. Huzuni imenitawala, nalia sioni msaada. Nyumba, viwanja vyangu na mali zangu zote wabaya wameninyang'anya, tena kwa vitisho vikali, toka tusikone tena. Wapendwa, niende wapi? Oh. Mke na watoto wangu tuko barabarani, tumechoka, nani atusaidie? Atusaidie. Oh.
Pole, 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 jipe moyo, futa machozi, usilie tena. Mungu yu pamoja nawe. Pole, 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 jipe moyo, futa machozi, usilie tena. Mungu yu pamoja nawe.
Oh, oh. Unayoyapitia usifikiri uko peke yako, hata nami yalinitokea. Nilipitia wingi wa mateso, mawimbi, dhoruba, ndugu na jamaa walinikimbia. Nilitafuta msaada huku na kule, sikufanikiwa. Nilizidi kusonga mbele. Nilipiga magoti nikamwomba Mungu wa mbinguni anisaidie kwa neema yake. Ghafla nilipigiwa simu, nikaitika halo, nikaambiwa shida zako zimekwisha. Sasa natembelea Prado, nyumba, maisha mazuri, sitochoka kuzitangaza kazi zake. Na wewe omba Mungu kwa imani, mweleze shida zako zote, utapokea simu ya faraja. Sitosahau mtu huyo,
Esther Kabwe, Mama Mbarikiwa,
mama WhatsApp, Facebook,
utamkuta Esther Kabwe,
Instagram,
Mama Mbarikiwa,
Twitter, TikTok,
utamkuta Esther Kabwe,
Mother Foundation,
Mama Mbarikiwa,
YouTube, mtandao yote,
utamkuta Esther Kabwe,
Iyelele, iyelele,
Mama Mbarikiwa.
Pole, kesho yako inakuja. Pole, jipe moyo,
Jipe moyo, machozi, tena.
wewe, wewe,
Tacheka na wewe.
Usilie tena, Mungu